Petina Ngai.
Yeah. Witness mama journalist ya solo.
Eh?
Journalist munene numle moko na kati ya mboka oyo.
Manake nini wewe?
Mwandishi wa habari wa ukweli namba moja kabisa Tanzania.
Wewe usiniambie tangu lini?
Bala sana. Mwasi ya pembe. Ah, tia kala tangu zamani sana.
Shukrani sana Peti. Niambie vipi weekend yenu imeishaje? Mmemaliza na mechi ya CAF Confederation Cup.
Sisi tumemaliza vizuri sana na hesabu zetu ziko vile vile. Hesabu yetu haijaenda mbaya. Nyumbani tunakamata point.
Nyingine tena.
Yani hesabu ya Simba ni kukamata mapointi za nyumbani. Tumekamata mapointi wa Bravo, tumekuwa tumekamata mapointi ya Waarabu wa Sfaxien jana hapa.
Sfaxien.
Kwa hesabu yetu sisi inaenda vizuri sana.
Kuna ugumu unaonekana sana kwenye group lenu. Ukiangalia nyie watatu wa mwanzo mna alama 6. Group inaonekana kuwa gumu kweli kweli. Ukitazama kwa mwanzo ambavyo watu walikuwa wakilitazamia inaonekana kuwa group jepesi, lakini sasa hivi inaonekana tena kama kuna ugumu.
Hamuna ugumu ila group imechangamka. Yani hamuna ugumu ila group ni group ndio imechangamuka ila hamuna ugumu kwa sababu sisi bado nafasi yetu iko pale.
Ni group limechangamka.
Yani wale wengine wenye sita sita ni tuseme wao ndio wanatafuta mtu ya kuweza kufatana na Simba. Wanatafuta tiketi ya kuweza kufatana na Simba. Mimi bado ngana za likolo, mimi lazima niende. Mimi kwenda hatua kuvuka hatua wa kitu gani mama tunasema?
Makundi.
Mimi kwangu hiyo ni tabia.
Sio story yani.
Za story te. Hiyo tabia timu yangu mimi sio kama Namungo ama Azam ama timu nyingine ya Tanzania. Sasa hii timu gani?
Inaitwaje?
Uto wanahangaika.
Uto.
Kweli makundi ndio ya kuhangaika nayo. Makundi.
Basi wanasema inategemea na wewe unacheza ligi ipi?
Ligi ipi? Mimi klabu bingwa sijaicheza.
Unacheza?
Tangu Simba asia klabu bingwa lini uliona anahangaika ingia makundi? Mimi nimecheza klabu bingwa nikiwa na bingwa mtetezi.
Al Ahly.
Mimi na nikaenda. Nishacheza mimi nikiwa na Al Ahly, nikaongoza kundi hatua klabu bingwa.
Barani Afrika.
Sio mapinduzi wala sio sijui washirikisho, klabu bingwa. Nishaongoza kundi klabu bingwa mimi, yani nilishakata tiketi nikiwa na machi mkononi.
Ya kwenda robo finali.
Nishaenda klabu bingwa nikiwa kwa kishindo kushinda goli nyingi. Nilishachapa mtu mpaka wa goli 7, nishachapa mtu hapa goli 4, nishachapa mtu goli 6 kwenda macho ya kumaliza makundi.
Goli 6.
Mimi unasema kwamba eti tunapishana mchuano. Mchuano gani? Wewe unacheza klabu bingwa ipi? Upo na Al Hilal wa Sudani, mkimbizi. Anao vita, ana ligi. Hii ndo ligi kwake. Anakusumbua. Achana tupu hii ndio inapambana. Aludi mwenye kiwango yake ndio unapambana naye. Unasema mimi niko ligi ya mabingwa huku pagumu.
Hatari.
Uko na mkimbizi kundi moja, mkimbizi. Amekutandika nyumbani yako, mkimbizi. Yaani yule Msudani pale hata chakula ambao anakula inategemea Umoja wa Mataifa. Chakula ambao anakula.
Msaada.
Msaada. Bila msaada Sudani inaenda wapi? Yule pale nchi yake yenyewe haiangalii.
Lakini si walipata makazi Mauritania?
Ndio nasema hivi, mkimbizi za mkimbizi. Mauritania nchi ya watu, yule ni Msudani. Unasumbuliwa na mkimbizi. Unasumbuliwa na mtu yani TP hii hapa inahangaika. Hivi tangu ile TP yenye TP wako na pointi 2 mwenye TP ile yenyewe kabisa ile. Ukala pointi 2 atoa mchuano wa klabu bingwa tangu lini? Na mtu mwingine timu gani ile ambao aliwafunga?
Semaje?
Yese Mwaja mwenye ramani wa soka wa Afrika unaiweka wapi? Unasema mimi niko klabu bingwa mchuano mgumu. Jamani, mchuano mgumu uko na nani? Yaani timu tishio ndo mkimbizi Al Hilal pale. Mkimbizi. Unasema eti wewe ni mkali kuliko Simba kweli? Eti Simba yuko Confederation sijui kitu gani kweli? Unasema mchuano ya watu walioshindwa, walioshindwa nini?
Kombe la Luza.
Loser, tume lose what we lose. Kitu gani? Mchuano wa shirikisho iliitwa loser, na tena walioita loser ni watu ambao hata akili yao ipimwe. Ilikuwa ni kwa tafsiri wake, ilikuwa ni zile matimu ambayo ilikuwa inashiriki klabu bingwa, alafu wanakosa nafasi ya kuqualify kwenda hatua makundi, Wanakuya loser.
Ah, kwa kama best loser.
Ehe, best ndio inaitwa mchuano ya losers. Sasa safari hii kuanzia msimu hii wametoa hiyo, ukichapa umechapa naye akajipange, ukitoka umetoka.
Umetoka umetoka yani.
Sasa hiyo losers inatokea wapi?
Kwa ni michuano kama michuano mingine.
Ni mchuano kama mchuano zingine. Angalia matimu ambayo ziko pia mwenye hizi mchuano jinsi tunaongea ambao wa losers ni matimu ambazo pia mwenye maligi yao wanaongoza ligi
Zamalek.
mbele ya matimu ambayo ziko klabu bingwa.
Berkane.
Berkane anaongoza, uko naona Zamalek anaongoza ligi, uko naona Constantine anaongoza, Simba anaongoza.
Anaongoza. Constantine anaongoza.
Haya wewe,
Kwa hiyo majiant wako kwenye kombe la shirikisho safari hii.
ndio manake. Angalia tamachi mchano gani machi yake inavutia. Mchano gani umeona mtu anafungwa goli baada dakika 90. Angalia machi wa jana wa Bravo na CS Constantine. Machi la kuvutia na kuimpress.
Angalia.
Utafikiri machi wa Man City na Man U ile jana.
Jioni.
Jioni mtu anafanya comeback. Sio comeback ambayo jana mtu anakuwa ananili ndio baadaye Bravo anakuwa anakamata. Unasemaje timu mchuano ya watu ya wanyonge? Sasa nani mnyonge ambaye wewe unatembelea pointi moja? Tena umeiokota kwa mtu ambaye anajitafuta. Umeshangilia njia yote. Unasema tu jamani, tuongee tu ile wa ukweli jamani kweli.
Peti, tuliona vurugu ambazo zilitokea jana baada ya mechi ya Simba dhidi ya wale CFAC. Unazizungumziaje ukiwa kama shabiki na mpenzi wa soka?
Mimi kwanza nimejisikia vibaya sana kuona zile mavurugu, hasa baada ya wale wenzetu kutuanzishia zile mavurugu. Waarabu nature yao na korofi na watu ambao hawapendi amani. Uko naona, lakini kitendo ya siku yarudishia tena kwa kuharibu miundombinu ilikuwa ni kitendo mbaya ambayo mimi pia naikemea sana. Ile uwanja pale imetupwa hela mengi sana, sio shilingi 200 300, billions of money pale. Sasa hiyo kwa kiingilio yako 3,000 unaenda kuharibu miundombinu wa billions of money. Hiyo ni kuchanganyikiwa. Inabidi tukue wastaarabu. Hivi tunaongea Simba inayo tuzo ya mashabiki bora.
Afrika.
Bora. Ile ubora ilitokana sio tu kujaza uwanja, ni pamoja na ustaarabu na ukarimu ambao wanasimba wako nayo. Ila watu wachache wanataka kutuondolea hiyo, inakuwa mbaya. Unawapa hata wapinzani kitu wa kuongea. Sasa na mbaya zaidi na mapicha sasa tuko mwenye wa teknolojia. Mapicha ameona, ndio maana hata wizara imeweza kuipa adhabu Simba kuweza kulipia hizo tunasema kitu gani?
Gharama.
Ehe, ya hizo maviti 256 ni viti nyingi sana.